Iran imesema hivi leo kuwa kisheria ina haki ya kuiadhibu Israel kutokana na mauaji ya wiki iliyopita ya kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh mjini Teheran. Kauli hiyo inatolewa wakati Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kupunguzwa kwa haraka hali ya mvutano katika eneo la Mashariki ya Kati. Zaidi na Bakari Ubena.
Serikali ya Iran imeapa kuwa italipiza kisasi mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa wiki iliyopita mjini Tehran. Licha ya Israel kujizuia kuzungumzia tukio hilo, inashutumiwa na Tehran kuhusika na mauaji hayo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran Nasser Kanaani amesema katika mkutano na waandishi wa habari mjini Tehran kuwa Iran haina nia ya kulitumbukiza eneo la Mashariki ya Kati kwenye vita kamili, lakini wanapozungumzia kuhusu haki yao ya kuiadhibu Israel, hii ni hatua ya kusaidia kuimarisha usalama na utulivu katika eneo hilo.
اما معتقد هست تثبیت
Tunaamini kuwa uimarishwaji wa usalama uliothabiti katika eneo hili utafikiwa kwa kumwadhibu mvamizi huyu na kuweka kizuizi dhidi ya tabia yake ya uhasama na vitisho vya utawala wa Kizayuni hadi nje ya mipaka yake.
ایجاد و در واقع به دست خواهد آمد.
Hofu imekuwa ikiongezeka ya kushuhudia eneo zima la Mashariki ya Kati likitumbukia kwenye vita kamili. Mataifa kadhaa yamewataka raia wake kuondoka na kutosafiri kuelekea Lebanon. Wanadiplomasia wa kimataifa wamekuwa wakiendeleza pia juhudi za kupunguza hali ya mvutano. Hayo yakiarifiwa, katibu wa Baraza la Usalama la Taifa la Urusi amewasili hii leo mjini Tehran huku kukiwa na hofu ya vita vikubwa katika eneo hilo. Sergei Shoigu, waziri wa zamani wa ulinzi wa Urusi, anatazamiwa kukutana na maafisa wakuu wa kijeshi na kiusalama pamoja na kufanya mazungumzo na rais mpya Masoud Pezeshkian ili kujadili namna ya kuimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali zikiwemo za usalama. Urusi ambayo ni mshirika wa Iran ililaani vikali mauaji ya Haniyeh, na sasa ziara hii ya Shoigu inaweza kutafsiriwa kama ishara ya uungwaji mkono kwa Iran, wakati ambapo Marekani imesema mara kadhaa kuwa iko tayari kuilinda Israel na vitisho vyote kutoka Iran. Rais Pezeshkian wa Iran ameielezea Urusi kama mshirika wa kimkakati anayethaminiwa. Katika hatua nyingine, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya haki za binadamu Volker Turk ametoa wito hii leo wa kutaka kusitishwa haraka kwa hali ya mvutano huko Mashariki ya Kati kutokana na hofu kwamba vita vya Gaza vinaweza kutanuka zaidi. Turk ameyataka mataifa yenye ushawishi kuchukua hatua za haraka ili kukomesha hali ambayo amesema sasa imekuwa hatari, na kusema katika kipindi cha miezi 10 iliyopita raia wengi wakiwemo wanawake na watoto wamepitia madhila na mateso yasiyovumilika kutokana na vita vinavyoendelea huko Mashariki ya Kati.
Ni taarifa yake Bakari Ubena. Muda mfupi baada ya waziri mkuu wa Bangladesh kujiuzulu, mkuu wa majeshi ametangaza kuchukua majukumu kamili, huku akiweka hadharani mipango ya kuunda serikali ya mpito. Mashirika ya kutetea haki za binadamu ya kimataifa ambayo yalishutumu serikali iliyoanguka waziri mkuu Sheikh Hasina kwa ukiukwaji wa haki yanasema wa Bangladesh wameshinda dhidi ya taifa lao. Hawa Bihoga na taarifa hii.
Jenerali Walker amesema hayo baada ya vyombo vya habari vya ndani kumwonyesha waziri mkuu aliyejiuzulu Hasina, ambaye pia alikabiliwa na changamoto na shutuma chungu mzima, akipanda helikopta ya jeshi akiwa na dada yake na kulikimbia taifa. Aliahidi kwamba jeshi litasimama kidete na kuanzisha uchunguzi kuhusu dhulma zilizochochea hasira dhidi ya serikali na kuwaomba wananchi muda katika suala zima la kurejesha amani ya taifa hilo la Asia. Jenerali huyo ambaye amewahi kuhudumu kama mlinda amani wa Umoja wa Mataifa na kuhudumu katika ofisi ya waziri mkuu Hasina aliyejiuzulu, amesema tayari amefanya mazungumzo na viongozi wa vyama vya kisiasa na wamekuwa na majadiliano chanya katika kuunda serikali ya mpito ambayo itakuwa na jukumu la kutekeleza shughuli zote za serikali katika kurejesha taifa kwenye hali ya utulivu.
সমস্ত রাজনৈতিক দলের।
Nchi inashuhudia kipindi cha mapinduzi kwa sasa. Nimewaalika viongozi wote wa vyama vya siasa, waliitikia wito na tulikuwa na majadiliano mazuri. Tumekubaliana kuunda serikali ya mpito. Kupitia serikali ya mpito, uwajibikaji na majukumu yote ya nchi yatafanyika.
এদেশের সমস্ত কার্যকলাপ।
Hata hivyo, haijawekwa wazi kwamba Jenerali Walker ambaye aliteuliwa kuliongoza jeshi mnamo mwezi Juni kabla ya kuzuka kwa maandamano hayo ya hasira yaliyomgharimu waziri mkuu Sheikh Hasina kama ataiongoza serikali hiyo ya mpito. Aidha, kiongozi huyo wa jeshi ambaye aliaminiwa na Hasina amewataka waandamanaji kuwa watulivu na kujiepusha na vurugu ambazo zimesababisha shughuli za kiuchumi kusimama, ikiwemo viwanda vya uzalishaji nguo ambavyo vinabeba uchumi wa taifa hilo.
Katika mji mkuu wa Bangladesh, Dhaka, maelfu ya watu wakiwemo wanafunzi ambao walianzisha maandamano hayo ya kudai usawa katika nafasi za ajira serikalini walisherehekea baada ya waziri mkuu Hasina kuikimbia nchi na kujiuzulu, akihitimisha muongo mmoja na nusu madarakani, huku maelfu ya waandamanaji wakikaidi amri ya kutotoka nje ya jeshi na kuvamia makazi yake. Sayuraji Salekin ni mmoja wa wanafunzi.
Huu sio mwisho wa dhalimu Sheikh Hasina. Tutakomesha utawala wa kimafia aliyoutengeneza. Hakika tutakomesha utawala wa wizi aliyouweka. Hatutaki serikali ya kijeshi, tunachokitaka ni serikali ya kiraia na tutahakikisha tunafanikisha hilo.
Taarifa za awali zilisema Hasina alielekea India, lakini taifa hilo limekanusha kwa kusema kwamba mwanasiasa huyo alipita akielekea London, Uingereza. Maandamano hayo ya kupinga upendeleo wa nafasi za ajira za serikali yaliyoanza mwezi uliopita yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 100, huku ghasia za leo katika mji mkuu zikisababisha watu 20 kuuawa kwa mujibu wa polisi. Hasina ambaye aliongoza Bangladeshi kwa mkono wa chuma mwishoni mwa juma alisema waandamanaji waliohusika katika hujuma na uhalifu hawakuwa wanafunzi walioshinikiza matakwa yao bali ni wahalifu na kwamba wanapaswa kushughulikiwa. Mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 76 alikabiliwa na shutuma za ukiukwaji wa haki kwa kuwafunga wapinzani wake kuelekea uchaguzi ambao serikali ilitetea kuwa ulifanyika kidemokrasia. Naibu mkurugenzi wa shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, Meenakshi Ganguly, amesema kwamba Wabangladesh wameshinda katika kushinikiza matakwa yao kwa serikali na hayo ni matokeo ya kiburi cha viongozi wa kisiasa.
Takriban maafisa 100 wa polisi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia katika nchi jirani ya Uganda mwishoni mwa wiki iliyopita, huku mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi mashariki mwa Kongo yakiongezeka. Haya yanasemwa leo na msemaji mmoja wa jeshi la Uganda katika eneo hilo, Meja Kiconco Tabaro. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Tabaro amesema maafisa hao waliwasili nchini humo kupitia mpaka wa Ishasha wilayani Kanungu kusini magharibi mwa Uganda. Maafisa hao 98 waliwasili wakiwa na bunduki 43 pamoja na risasi na kupokonywa silaha hizo mara moja. Tabaro ameongeza kuwa maafisa hao wa polisi walikuwa wanakimbia mapigano na kundi la M23 na makundi mengine ya wapiganaji pamoja na jeshi la Kongo. Msemaji huyo wa jeshi pia amesema kuna vurugu nyingi na pia njaa katika eneo hilo la mapigano. Tabaro amesema katika muda wa siku 4 zilizopita takriban wakimbizi wengine 2500 waliwasili nchini Uganda wakikimbia vurugu zinazoendelea nchini Kongo, na kwamba suala linalochangia zaidi hali hiyo ni ongezeko la ghasia na ukosefu wa usalama. Wanawake wajawazito, wale wanaonyonyesha pamoja na watoto ni